Ninayo taarifa kwamba tangu jambo hili lilivyoanza na leo tunalihitimisha, zimekuwepo shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na masuala ya kisheria hapa mkoani na katika wilaya yetu ya Tabora. Na leo tunahitimisha wiki hii ya sheria katika mkoa wetu wa Tabora, na wewe ndio mgeni rasmi. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi na ndugu wananchi, kwa heshima nimepewa nafasi na mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Matiko Chacha nimwakilishe katika shughuli hii, na mimi nitakuwa na mambo machache tu ya kuzungumza kwa niaba yake. Mheshimiwa na ndugu wananchi, leo tunapohitimisha wiki ya sheria katika mwaka wa 2025 katika mkoa wa Tabora tunayo nafasi ya na sababu za kumshukuru Mungu kwamba katika mkoa wetu wa Tabora tumepata msaada mkubwa sana na tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwa upande wa serikali kwenye masuala mbalimbali ya kisheria. Yako mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza, lakini tumepata pia msukumo mkubwa wa upande wa muhimili wa mahakama kisha kwamba baadhi ya mambo ambayo sisi serikali hatuwezi kuyashughulikia yanapata msukumo mkubwa wa kushughulikiwa katika muhimili wa mahakama. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, kwanza wewe Jaji Mfawidhi pamoja na timu yako nzima, instrument yako yote ya muhimili wa mahakama katika mkoa wa Tabora kwa namna ambavyo mnatupa ushirikiano sisi serikali. Katika mkoa wa Tabora na hususan katika wilaya ya Tabora tumekuwa na changamoto nyingi za migogoro mbalimbali ambayo inafika mahala ambapo kama serikali hatuwezi kuishughulikia tena, lazima iende katika mkono wa sheria kwa maana ya mahakama. Tumepata ushirikiano mkubwa katika engo hiyo, na leo nitoe ya moyoni kushukuru kwa namna ambavyo mnashughulikia masuala hayo ili kuhakikisha kwamba jamii yetu hii ambayo tunaishi inaishi kwa amani. Wananchi wanapoingia kwenye migogoro mbalimbali na tunaposhindwa kuwatatulia changamoto zao, tunaanza kuishi katika jamii yenye utata, yenye changamoto, yenye vurugu na hatimaye inaweza kusababisha madhara makubwa. Lakini tumepata msaada mkubwa sana kutoka katika muhimili wenu wa mahakama kuhakikisha kwamba changamoto hizo zinashughulikiwa kwa wakati. Lakini la pili, nimepewa taarifa kwamba katika wiki ya sheria mmekuja na kauli mbiu inayosema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Ndugu wananchi, mimi nipongeze sana kwa mahakama kuja na kauli hii, kwa sababu sasa hivi Tanzania tumeshaingia katika uchumi wa kati, na katika uchumi wa kati tuko katika majira ya kuwa na uchumi wa kidijitali, na uchumi wa kidijitali unahitaji mambo mengi yawe kwenye utaratibu, kwenye mifumo. Na kwa misingi hii vyombo vyetu ambavyo vinashughulikia haki madai vinayo nafasi pia ya kutengeneza namna bora au mifumo ambayo inaweza ikasaidia sana kuhakikisha kwamba haki madai au haki zinazohusiana na madai mbalimbali ya wananchi yanashughulikiwa kwa utaratibu huo na kwa muktadha huo. Kwa mimi nitoe wito kwa vyombo hivi ambavyo ni vinashughulikia haki madai, na kwa kuwa tumekuwa na utaratibu na msukumo mkubwa sana huko nyuma wa kushughulikia haki jinai, ambako nafikiri kwa wakati huu tumefikia mahala pazuri sana mpaka kufikia hatua Mheshimiwa Rais kuunda tume inayoshughulikia masuala mazima ya haki jinai, tume ambayo imeenda katika mambo mengi katika na kugusa sekta nyingi ambazo zina dosari ndogo ndogo ambazo zinatengeneza dosari kubwa za kijumla zinazochafua tasnia au taasisi hizi za haki jinai. Ni wakati ambao umefika sasa wa taasisi hizi ambazo zinashughulikia haki madai nazo kumulikwa kwa jicho la tofauti, ili twende wote katika msafara mmoja. Tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye upande wa haki jinai kushughulikia madai mbalimbali au kesi mbalimbali katika mfumo wa ambao ni mechanical. Leo tunashughulikia kesi nyingi kama sio zote na katika ngazi zote kwenye mfumo wa kidijitali, kama sikosei Mheshimiwa Jaji. Sasa hivi ukienda kwenye mahakama za mwanzo utakutana na usajili na kushughulika na kesi zote mbalimbali za kijinai kwenye mfumo wa kidijitali. Kumbukumbu zote ziko huko, na hata ukitaka hukumu yako unaipata kwenye mfumo na kila kitu. Bila shaka tuko hapo. Ni kazi ya Mheshimiwa Rais, ya serikali, kwamba ameshughulikia katika engo hiyo kwa ukubwa unaostahili kuhakikisha kwamba tunajenga jamii iliyo bora, jamii yenye maelewano, jamii ambayo tunapopata changamoto kama hizo zinashughulikiwa haraka inavyowezekana. Mtakumbuka mwaka 2021 iliibuka changamoto kubwa sana ya msongamano wa mahabusu magerezani. Ndo hapo kumekuwepo pia na msukumo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba madai na kesi nyingi za kijinai kuhakikisha kwamba zinashughulikiwa kimtandao, lakini pia kuangalia namna bora pia hata ya kupunguza mahabusu magerezani kwa namna hiyo. Wakati huu ni wakati wa haki madai. Lakini kwa bahati nzuri tulionayo ni kwamba karibu vyombo vingi vinavyoshughulika na masuala ya haki jinai, karibu ni vyombo hivyo hivyo vinageuka upande wa pili kushughulikia masuala ya haki madai. Kwa upande wa kwanza tunashughulika na haki jinai na upande wa pili tunashughulika na haki madai. Kwa hiyo kuhama kutoka katika mifumo yetu ya kizamani haiwezi kutuchukua muda mrefu sasa, kwa sababu tayari tuna uzoefu kutoka katika mifumo ya haki jinai. Hapa tunazungumzia polisi, si nani, wote ambao wanashughulika na masuala ya haki madai. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunahama kutoka katika namna ya kushughulika na madai haya. Sasa Kiswahili kinashindwa kukizungumza, mechanically. Tunashughulika na madai haya kwa namna ambayo ni ngumu. Nafikiri ni wakati mzuri wa kuweka mifumo yetu vizuri sasa ili tuweze kushughulika na madai ya kesi hizi katika mfumo wa kidijitali. Lakini sambamba na hiyo, nafikiri pia kuna namna bora ambayo tunatakiwa tufanye ili kuhakikisha kwamba tunapokuwa tunashughulika na masuala ya haki madai, tunakuwa tunazingatia haki.
Lazima kuzingatia haki. Na hapa ndo maana pia nasisitiza swala la mifumo, kwa sababu wakati fulani haki inaweza ikapotoshwa kwa sababu taarifa nyingi za wahusika katika kesi hizi za madai unakuta haziko katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo naona bado kuna haja kubwa sana ya kuona namna bora ya kuconsolidate mifumo ya haki madai ili wahusika waweze kupewa haki zinazotakiwa. Kwenye haki madai kama sina ufahamu sana, lakini nafikiri tunazungumza masuala ya mirathi, tunazungumza masuala ya migogoro ya kibiashara ambayo inashughulikiwa na vyombo husika. Watu wameingia kwenye biashara, watu wawili au makampuni, halafu mnashindanwa. Sasa kuna namna ambavyo nafikiri bado tunahitaji, ndio maana nasema tunahitaji kuconsolidate mifumo yetu, kwa sababu kama mnafanya biashara labda mnaingia katika makubaliano fulani, halafu mwisho wa siku mkiingia kwenye mgogoro mnapata shida kupata maamuzi, kwa sababu baadhi ya taarifa za makubaliano yenu hayapo katika utaratibu fulani. Mwingine kapoteza hiki, mwingine kafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba unaweza ukakosa haki yako kwa sababu taarifa zako hazipo katika meza ya maamuzi. Ushauri wangu kama mdau, lakini kama serikali, kwamba kwa sababu tunakwenda kwenye uchumi huu na kwa sababu tuko katika enzi hii au zama hizi za uchumi wa kidijitali, na kwa sababu tunahitaji kujenga jamii imara yenye maelewano, kwamba tunahitaji kutatua migogoro kabla haijatokea. Tuhakikishe sasa hii mifumo iwepo tangu tunapokuwa tunaingia katika biashara hizi mbalimbali. Kwa mfano, mnaingia kwenye mikataba mbalimbali ya kibiashara. Mikataba ile isajiliwe na ingia kwenye mifumo, halafu hata kama mgogoro ukitokea ni rahisi kuvuta mkataba ile na kufanya maamuzi, na iwe ni takwa la kisheria, kwa sababu najua utaratibu kwa sasa upo, lakini sio takwa la kisheria, sio lazima kwamba unapoingia mkataba na ya kibiashara ya baina ya pande mbili, mikataba ile kila mtu ana haki ya kupeleka popote. Mimi nafikiri inaweza ikawa ni takwa la kisheria ili kupunguza matatizo huko mbele, kwamba mnapoingia kwenye mikataba mbalimbali ya kibiashara, mikataba yenu isajiliwe na mamlaka husika kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zenu pale mtakaposhindwa kuelewana katika safari yenu ya kibiashara. Hii ni pamoja na masuala mbalimbali kama nilivyosema ya mirathi. Na kwa hapa Tabora, Mheshimiwa Jaji, mimi sijui kwa upande wenu wa mahakama, lakini mimi kama mkuu wa wilaya ya hapa napata kesi nyingi sana za migogoro ya mirathi. Hapa migogoro mikubwa nayoipata hapa, ya kwanza migogoro ya ardhi, inayofuata ni migogoro ya mirathi. Kila kwenye mwezi nitapata kesi kadhaa, na ninapozungumza hapa ninayo migogoro bado nadili nayo katika ofisi yangu kwa level yangu. Kwa ni changamoto, lakini unaona msingi wake kwamba ni mgogoro huu bado na ni changamoto kubwa hata katika kufanya maamuzi, inatupa changamoto kwa sababu baadhi ya taarifa hatuna ambazo zinatupa uhalali wa kufanya maamuzi au uwezo wa kufanya maamuzi. Mheshimiwa Jaji pamoja na wananchi kwa ujumla, ni wakati mwafaka kwamba hii kauli mbiu tunapaswa kuifanyia kazi kwa nguvu kubwa, na ushauri wangu na rai yangu ni kwamba tutengeneze mifumo itakayotuwezesha kuanza kutatua migogoro hii mbele ya safari, ili tutakapokuwa tunatoa haki huko mbele asiwepo mtu mdanganyifu anayeweza kumdanganya mtoa maamuzi kwenye mchakato wa kutoa haki husika.
Hii itatusaidia sana. Hii itatusaidia sana. Naamini Mheshimiwa Jaji, kwenye upande wa haki jinai, forgery ya mambo yanayowasababishia nyie kama majaji, kama mahakimu kufanya maamuzi zimepungua kwa sababu ya mifumo ya kidijitali, kwa sababu ya teknolojia. Hata huku kwetu kwenye upande mwingine, kwenye haki madai, ni imani yangu kwamba tukiconsolidate mifumo itapunguza sana udanganyifu katika meza za maamuzi ili tuweze kutoa haki inayotakiwa. Niwapongezeni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya katika wiki hii ya sheria.